Mtazamaji, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga mnamo tarehe 27 Disemba alitetea baadhi ya wanasiasa washirika wa muungano wake waliotembelea Cherera na timu katika hoteli ya Yaya wakati wa uhakiki wa matokeo ya urais katika Bomas of Kenya. Akizungumza kupitia Citizen TV Kenya, Odinga alitoa maoni kuwa brigedi yake ya kisiasa inapinga matokeo ya Wafula Chebukati na hivyo basi wanataka kujua ukweli kutoka kwa makamu mwenyekiti Juliana Cherera na makamishna Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya. Katika mwenendo wa wiki iliyopita, ilibainika kuwa watendaji wa Azimio Nick Salat na Raphael Tuju walikutana na Cherera 4 katika hoteli ya Yaya baada ya kukataa matokeo ya urais na kuyataja kuwa yasiyoeleweka. Kisa hicho kilipelekea Cherera 4, yani Cherera 4, kusimamishwa kazi, ambapo watatu waliinama chini kwa shinikizo kutoka kwa kambi ya Kenya Kwanza, huku Irene Masit akiwa bado amesimama, huku uchunguzi ukitarajiwa kurejea Januari kabla ya mahakama inayoongozwa na Aggrey Muchelule. Odinga vilevile alimsuta mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa wizi wa kura na kumpendelea William Ruto. Wakati huo huo, Odinga ambaye ni mkuu wa ODM alitetea uamuzi wa Uhuru Kenyatta wa kumuunga mkono, akiwashukuru wapiga kura wa Mlima Kenya kwa kusimama naye katika uchaguzi mkuu wa Agosti ingawa hakushinda. Nikirejelea chapisho hilo lililoweza kuchapishwa na tovuti aminika Citizen TV Digital, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, ilisema hivi: In an exclusive interview with Citizen TV, Mr. Odinga defended the visits, saying his team was in protest of the results Chebukati was to announce and wanted to know the truth of what was happening. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na madai yake kinara wa ODM Raila Odinga?